Ni saa 12:30 asubuhi, nipo kwenye kivuko cha watembea kwa miguu maarufu kama Retco kilichopo manispaa ya Iringa. Hapa nakutana na askari wa kikosi cha usalama barabarani akivusha kundi la wanafunzi wanaosoma katika shule tofauti za manispaa ya Iringa. Kichwani naikumbuka ajali iliyotokea Machi 29 mwaka huu mkoani Geita, ambako mwanafunzi wa darasa la kwanza alifariki dunia kwa kugongwa na gari wakati akivuka barabara. Nalazimika kusimama nione kinachofanyika hapa, lakini baada ya muda mfupi naondoka bila kuongea na yeyote. Siku ya pili najihimu tena, safari hii nahamia kituo kingine cha Mlandege. Macho yangu yanakutana uso kwa uso na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Iringa, ACP Yusufu Kamota. Kumbe naye ni miongoni mwa askari ambao huwa wanawasaidia watoto kuvuka barabara.
Si kwamba barabarani askari hamna, nafikiri na nyie mkipita mnakuwa mnawaona. Kwa hiyo bado tunatoa wito vile vile, hata kama sisi hatupo, kuna wazazi wanapita au watu wazima wanaweza na wenyewe wakachukua ile jukumu. Swala la ajali ni mtambuka kidogo, linataka kila mtu katika jamii ashiriki kwa njia moja au nyingine kuhakikisha hizi ajali zinaondoka kabisa. Vile vile na walimu na wenyewe tunawataka waweke mipango kazi na wenyewe ya katika shule zao kusaidia kuvusha hawa watoto. Neno langu mimi kwa madereva ninataka utii wa sheria bila shuruti. Vile vile na kwa wananchi, hivi vivuko tunaviita zebra cross kwenye kifungu kile cha Road Traffic Act namba 65 kinayataka magari yasimame watu waweze kuvuka, lakini unapotaka kuvuka uhakikishe vyombo vimesimama ndio unavuka. Kuna hizi changamoto za bodaboda. Magari yamesimama, watu wanavuka, wenyewe wanapita. Kwa hiyo bado tunawataka na wenyewe watii sheria bila shuruti, na wananchi wakivuka wasiongee na simu na kusalimiana kwenye zebra cross. Hili ni eneo la kuvuka tu, sio la masuala mengine ya kusalimiana au kuongea na simu.
Nilichoshuhudia ni kwamba wanafunzi hukusanyika kwa kundi, kisha askari anasogea barabarani, anaamrisha magari yasimame na kuwavusha. Hapo huwavusha watoto kutoka upande mmoja wa barabara kwenda mwingine kwa usalama wao zaidi. Niliongea na wanafunzi na hapo wanaeleza wanavyojisikia.
Nashukuru trafiki wanapotusaidia kuvuka barabara, tunaepuka ajali na kuto kugongwa. Maana ajali kipindi trafiki walipokuwa hapo, ajali zilikuwa nyingi sana, watoto kugongwa, hata watu wazima pia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa zoezi lao la kutusaidia kuvuka na kusimamisha magari kwa ajili ya usalama pia na kuwazuia kuendesha vyombo vya moto kwa spidi isiyohitajika. Wanatakiwa wafuate sheria, kufuata sheria kuja kuwapata vitu ambavyo walikuwa hawajatarajia kama ajali, kuvunjika, vifo. Kwa hiyo nawashauri wao wanafuata sheria za barabarani.
Zamani hali ilikuwaje?
Zamani kulikuwa kuna ajali nyingi, na ajali zilikuwa nyingi kwa sababu matrafiki walikuwa hawapo na matrafiki walikuwa wanaondoka saa 1:30, saa hizi wanabaki hadi saa 2.
Nini kiliwasukuma jeshi la polisi kuanza kuwavusha wanafunzi tofauti na maeneo mengine? Kamota anaeleza.
Jambo la ziada bado natoa wito tunavyotoa elimu kama hii, wananchi wakiipata waipeleke katika sehemu nyingine, katika jamii wanazoishi nazo. Hata baba au mama akiona akirudi jioni, anaweza akakaa akazungumza na familia yake, au kama ni watumishi wakiwa katika maofisi wakisikia tunatoa elimu, na wenyewe vile vile wanakaa wanachangia, kama kuna changamoto wanarudi kwetu, ili kila mtu akiwa ana elimu ya usalama barabarani na amani ya ajali zitakwisha kabisa.